Labda niongee kitu Bobot, mimi ala sijali. Unajua mtu akikuchukia anaweza kukufanya chochote, anaweza kukufanya jambo lolote, anaweza kukuchafua kwa njia yoyote. Kwa hiyo wakati huyu kashanichukia, wacha afanye, lakini hata akinichafua mimi wala sishughuliki. Kwanza ye hana followers, hana watu, umenifahamu? Kwa hiyo katumia kwa mgongo wa mtu apostiwe kile kitu ambacho anakihitaji mwenyewe apate kunichafua. Kaja kunichukua nyumbani kwangu na polisi, akawaambia polisi wanyang'anye simu, kanyang'anywa simu. Nikakaa kituoni siku mbili, umenifahamu? Siku nilotoka nikamwambia askari, naomba simu yangu. Simu hatukupi, ipo katika uchunguzi kwenye upelelezi. Toka siku ile mpaka nikaandika status juu kama mmeona, toka siku ile mpaka lana jana ndo naipata simu yangu. Na akafanya vile makusudi ninyang'anywe simu ili apate kunichafua nikose majibu ya kumpa, maana mie huwa silazi damu, umenifahamu? Kama kunichafua mie kwanza sishughuliki. Mtu ukiambiwa jambo na wewe ujiambie, umenifahamu? Mambo kwa ushahidi. Kitanda changu nachojiposti siku zote kinaonekana, chumba changu kinaonekana, ndo hicho hicho. Sasa kile chumba kiko difference na chumba changu, umenifahamu? Sasa yeye kaamua kunichafua, kaamua kutafuta askari, kaamua kutafuta pesa, akawalipa askari aniweke ndani ili mradi anidhalilishe. Sidhaliliki. Simu ndo nishapata sasa hivi, niko hewani kama kawaida. Sasa yeye mwache aendelee kunichafua, mimi sichafuki. Ananichafua hali ya kuwa mimi naye hatuendani, eh? Ananichafua hadhi yangu sio ya kwake. Maana kikufika kituoni yule mwanamke, mie nishawahi kuolewa na waziri. Tena ukiolewa na waziri ndio sidaiwe au? Mimi nikamwambia nataka hata kama ungeolewa na rais, si umeolewa na rais? Hata kama ungeolewa na rais, hali ya kuwa mimi nakudai, nitakudai tu kwa njia yoyote, nitakudai na pesa zangu utanipa. Hujanilipa hapa duniani, utaenda kunilipa kwa Mungu. Kwa hiyo ishu ni kwamba yule mwanamke ninamdai pesa zangu, hakutaka kunilipa. Siku nilomweka tu Easter, jamani, yule mwanamke namdai, mdai wa sugu, ndo yakatokezea hayo yote. Siku zote mbona hajaposti? Kama akasema hichi chumba cha Mau hichi ndo hivi hivi na hivi, siku zote hajaposti mpaka alipokuwa na shughuli yake kaja kwangu na mimi ndo nimempikia vyakula, hajaposti kitu, eh? Hajaposti baada ya kukwazana. Kwa nini siku zote za siposti, eh? Nani atamwamini? Mimi ndo shajibu mambo kwa ushahidi. Yeye anataka kitu, mishamweleza huyo alomtumia, maana kamtumia Juma Lokole kwa sababu yeye ana watu, ana followers na hataki posti kitu yeye watu hawawezi kuona. Ushafahamu, ana watu wengi maarufu ambao wanajulikana. Kwa hiyo kamtafuta mtu ambaye ni maarufu kama mie, kamlipa pesa afanye ule ujinga. Mimi hata akifanya ujinga wake hamshughulishi. Kwanza sijali, sijawahi kujali na sitojali. Kwa wanaonijua watanijua vizuri, kwa wasonijua ndo watasikiliza hao wajinga wenzao. Nadhani sijui nitakuwa nimeeleweka. Nimezungumza kwa lugha fupi tu, watu nadhani watakuwa wamenielewa. Upo?